Mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga amesema uteuzi wa kikosi unategemea zaidi aina ya mashindano na malengo ya mashindano, lakini pia mahitaji mazima ya kikosi kulingana na wakati wake. Tupate taarifa zaidi na Emmanuel Mwakapotela.
Zaidi amesisitiza kuwa kila mchezaji anayo haki ya kuteuliwa kwenye kikosi hicho, hivyo jamii itambue kuwa kuna sababu nje ya malengo yaliyopangwa inayoweza kumnyima mchezaji fursa ya kuitumikia timu ya taifa. Kocha Mayanga amesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam saa chache kabla timu yake kuondoka kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano ya kombe la baraza la vyama vya soka vya nchi za kusini mwa Afrika COSAFA, ambapo katika maneno yake amejibu maswali mengi yaliyoibuka baada ya kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake.
Lakini lazima tufahamu kwamba hii ni timu ya taifa. Wachezaji ambao niliwaita kwenye taifa bado ni wachezaji wa timu ya taifa. Kutokana na sababu moja au nyingine, muda ukifika wataendelea kutumika kwenye timu ya taifa. Haimaanishi kwamba ni klabu mtu kasajiliwa kaondolewa, hapana. Hii ni timu ya taifa, muda ambao atahitajika mtu kufanya kazi ataitwa. Kwa hiyo isitafsirike kinyume na hivyo.
Katika hatua nyingine, kocha huyo ametoa sababu za kukosekana kwa nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta pamoja na Faridi Musa ambao walikuwemo kwenye kikosi kilichocheza na Lesotho kwenye mechi ya kwanza ya kufuzu kombe la michuano ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019 nchini Cameroon, huku daktari wa timu hiyo akizungumzia maendeleo ya wachezaji wa kikosi hicho ambapo amesema wapo katika hali nzuri kiafya isipokuwa Shabani Eid.
Niliongea naye, alikuwa yuko tayari kwenda, lakini muda wake wa kurudi kwenye klabu yake ulikuwa unamalizika tarehe 27. Ina maana kabla ya tarehe 27 anatakiwa arudi. Na sisi tunacheza 25, 27 na 29. Faridi vivyo hivyo tulizungumza, alikubali, lakini timu yake iko kwenye playoffs games kule kwake. Walimuomba arudi akamalizia ile mechi kwa sababu wanapanda daraja.
Shabani ameumia katika eneo la nyonga, moja ya msuli katika eneo la nyonga, na tunachojaribu kumfanyia ni kumpa ile quick recovery kwa kutumia modalities tulizo nazo. Kwenye percentage tunaweza tukasema almost 30%, sio severe, haiko kwenye percent, tunasema ni moderate, severe au intermediate.
Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tuko vizuri. Tumeweza kufuata asilimia zote alizotupa mwalimu mazoezini katika maandalizi yetu ya game za COSAFA zinazokuja mbele. Kwa hiyo kilichobaki ni kusubiri tu hizo game, lakini naamini kwa upande wetu kama wachezaji na timu.